Kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu ili uwe mwana familia yetu. Leo ni kualike kutazama taarifa kutokea hapa Zanzibar, ambapo kama ambavyo unavyojionea tuko afisi kuu ya CCM Zanzibar hapa Kisiwandui. Hii leo katibu wa idara ya itikadi na uenezi ameita waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi akitolea ufafanuzi kuhusiana na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha akitolea ufafanuzi baadhi ya hoja ambayo shughuli ile ama tukio lile lilifanyika tarehe 15 siku ya Jumapili mwezi huu wa 12 katika kumbukizi ya Maalim Seif Sharif Hamad katika hoteli ya Verde. Yako mengi ambayo yaliyosambazwa mitandaoni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Katibu wa idara ya itikadi na uenezi leo amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzolea ufafanuzi, lakini kubwa akisikitishwa juu ya janja janja pamoja na unganisho wa vipande vilivyofanywa na baadhi ya watu ambao kimsingi hawakuwa na nia njema, huenda kwa namna moja ama nyingine, ambapo yeye anaanza kutolea ufafanuzi tukio lenyewe na jinsi mambo yalivyokuwa.
Kama mnavyojua, hivi karibuni Chama cha Mapinduzi na viongozi wake tulialikwa kwenye taasisi ya Maalim Seif Sharif Hamad iliyofanyika pale Verde, na bahati nzuri kwenye tamasha lile tulikuwa na hotuba za viongozi mbalimbali, lakini pia tulipata fursa ya kuwa na panel mbalimbali kuzungumzia masuala mbalimbali. Tulikuwa na panel mbili ama majadiliano ya kwanza na majadiliano ya pili. Majadiliano yetu ya kwanza yalihusisha na mada kama tatu. Tulikuwa na suala la soko huria ama uchumi wa soko huria, tulikuwa suala la ajira pamoja na demokrasia. Kwa masikitiko makubwa, wakati tunachangia haya majadiliano, baadhi ya watu walinukuu ama walikata baadhi ya vipande. Inawezekana wamekata kwa dhamira mbaya ama dhamira iliyokuwa sio nzuri. Ni vizuri unapotaka kutoa taarifa ungechukua taarifa yote kamili, na tunafahamu kwa sababu kama ni wanasiasa hutokezea baadhi ya wakati katika kuzungumza ikatokezea tafasiri tofauti. Labda niweke wazi katika vipande ambavyo mimi mwenyewe nilivyokuwa ninavyoviona vikileta kama ukakasi fulani hivi. Kwanza tulizungumza swala la baraza. Ikumbukwe katika mjadala ule kulitokezea hoja ya sheria namba 4 ya mwaka 2018, ibara ya 82 ambayo ilikuwa inaelezea uwepo wa sura mapema. Wakati tunachangia ile swala, wao wakasema kwamba kuna sheria hizi ambazo tunaziita za kipumbavu pumbavu ambazo zilipitishwa wakati wa baraza la wawakilishi la wakati ule, ambapo hata baraza la wawakilishi hili lilikuwa halipo. Asilimia kubwa wajumbe walikuwa hawapo. Lengo lilikuwa nini? Lengo tulikuwa tunazungumzia jinsi maamuzi mabaya yaliyofanywa na chama cha upinzani, nadhani wakati ule kilikuwa ni chama cha CUF ambacho ndicho kilichoingia kwenye uchaguzi wa mara ya pili wa serikali ya awamu ya 7. Manake ni nini? Maana wao wanalalamikia sheria hii wakati wao walipaswa washiriki katika baraza la wawakilishi kama kungelikuwa hii sheria hawaitaki. Na tulijaribu kufafanua pale kwamba kwa nini kosa hili walilibeba viongozi wa CUF kwa wakati ule kwa kususia baraza pasipokuwa na sababu, na tulitoa mfano, na hapa pia vile vile tafsiri ikaletwa vingine. Wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tulisema ukiacha uchaguzi ambapo uliofanyika 20 kuelekea 25, kwamba chaguzi zote kuanzia tangu 95 mpaka 2015 Kuelekea 2025 hatukuwa na matokeo ya mgombea wa urais kwa wakati huo kwa chaguzi hizo, ukiziacha uchaguzi ambao Rais Mwinyi yeye alipata 78%, tulikuwa mgombea wa CCM anapata 52%, 51. Maana yake ni nini? Tukasema kama matokeo yalikuwa hayo, automatically wapinzani ama chama cha CUF kwa wakati huo kilikuwa na majority ya wawakilishi wengi. Kama ingelipitishwa ile sheria, ingeletwa kwa wakati ule na wao wangelikuwemo kwenye baraza, basi wangelikataa kwenye baraza na isingepita. Na ikumbukwe kwamba ili ufanye maamuzi kwenye baraza, mkishindwana katika taratibu za kawaida, mkenda kupiga kura ili sheria ipite, kuna kitu kinachoitwa two-third majority. Kwa maana ikumbuke uchaguzi ule ambao ulioharibika, uliofutwa, chama cha CUF kilikuwa na wawakilishi wengi tu, walipata majimbo mingi ya Pemba, walipata baadhi ya majimbo mawili hapa ya Unguja. Kwa maana hiyo wasingesusia baraza, wangeliweza kuipinga ile kauli kwa mujibu wa taratibu na kwenye chombo cha kisheria. Sasa kuna mtu alikikata kile kipande akakitafsiri anapotaka yeye, na wala hapa tukasema tena kwamba serikali ya awamu ile ya saba ilikuwa 2010, uchaguzi wa 2010 nakumbuka 2010 tulikuwa na baraza la wawakilishi mchanganyiko, wala hatukusema kama baraza la wawakilishi la safari hii ama lilokuwepo halijachangamka, la hasha. Tulikuwa tunazungumzia madhumuni dhamira ya sheria ile wakati ule ambapo ilipokuwa imepitishwa. Ilikuwa sheria namba 4 ya mwaka 2018. Baraza hili lilokuwepo limeingia 20 kuelekea 25. Sasa nachotaka kutoa ufafanuzi kwamba tulikusudia kwamba serikali ya awamu ya saba kuanzia kipindi cha 2010 kuja mpaka 2015 cabinet ilikuwa ina mchanganyiko kipindi kile, tukasema, na pale nikataja kulikuwa na mawaziri kama Babu Duni alikuwa waziri, injinia Nanule Ahmad Masudi alikuwa waziri wa miundombinu, Mazrui alikuwa waziri wa biashara nakumbuka. Kulikuwa na ule nani mwingine Makunduchi alikuwa mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe, nani jina lake limenitoka kidogo. Kulikuwa na nani ule Ali Mbaruku, walikuwa wako wengi. Kwa maana hiyo cabinet ilikuwepo kwa wakati huo, serikali ya mwanzo ya JNU, na hata baraza lilikuwa hivyo. Fatma Bin Fereji alikuwepo na manaibu waziri wengine walikuwepo. Upinzani walikuwemo, hawakususia kipindi kile cha mwanzo cha serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi tukawalaumu kwa nini hawakushiriki tena baada ya uchaguzi wa ya 2015 kwenda 2020, wenzetu wakasusa. Waliposusa hapa ikapitishwa sheria, na ilipopitishwa sheria ilipita kwenye chombo halali cha baraza la wawakilishi, na nikatoa mfano pale nikamwambia hata wewe Alkarume ulikuwa waziri na ulikuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi. Kwa maana hiyo tulipokuwa tunazungumza pale wala hatukugusia baraza la wawakilishi lilokuwepo. Sasa hivi kweli hilo ndo suala la kulitaka kulitengezea kama ajenda? Hatukuwagusia kabisa wawakilishi waliokuweko sasa hivi. Tulizungumzia serikali ya awamu ya saba kuanzia 2010 mpaka 2015. Maskini wawakilishi wetu hawa wanafanya kazi vizuri tu, mijadala inakwenda vizuri, wala hatukuzungumzia. Hata hivyo, hata sasa hivi mijadala inakwenda vizuri, inapata nafasi. Kwa maana hiyo hatukulenga kabisa kuwazungumzia waheshimiwa wawakilishi walikoko sasa hivi, wanafanya kazi vizuri. Hata mimi nakwenda kwenye maeneo yao, tunatizama kazi zao. Kwa maana hili nilikuwa nataka nitolee ufafanuzi suala la baraza. Tuliwalaumu wenzetu kwa nini wao wanalalamika sheria hii, kitu gani kilichowafanya wasusie baraza na wangelikuwepo hizo sheria mnasema nyie za kipumbavu, shafahamu. Hawa walisema wao mwanzo wenyewe mkuwepo, mimi nilifanya repetition tu. Hizo sheria tulizoziita za kipumbavu zilipitishwa wakati ule, na ikumbuka kipindi hicho Rais Mwinyi hana hatania kama atachukua fomu.
Ya kuwa kugombea urais ilikuwa 2018. Rais Mwinyi kaingia 2020 kuelekea 25. Hili nilikuwa nataka niliweke sawa. Pamoja limekwendana na ile tulisema kuna sheria hizi za kipumbavu ambazo wao ndizo walikuwa wanasema kama wangelikuwepo basi, kama wanahisi hizi sheria wakati ule ilipopitishwa, na sheria hii haikupitishwa na baraza la wawakilishi, hili lilipitishwa na baraza la wawakilishi. Hao wakosoaji wakubwa kina Ali Karume wao walikuwa sehemu, yule mwingine mwenyekiti wa chama cha wakulima ambaye naye alikuwa pia waziri asikuwa na wizara maalumu, alikuwa pia mjumbe na wengine walikuwepo. Sasa nilichotaka kusema ni hicho kwamba tulichozungumza kwamba kama kulikuwa sheria ilipita kwa wakati ule, basi wakulaumiwa ni wao. Na mimi ndo nikasema lazima wanasiasa tubebe lawama kutaka kuwaamulia wananchi bila ridhaa zao. Na mimi naamini wao wangeliwasikiliza wananchi wasingesusia baraza. Leo hizo sheria ambazo wao wanazozihisi ambazo za hazina mashiko, akiwemo Said Sudi, na yeye alikuwa pia mjumbe wa kabineti. Sasa tulitoa angalizo hilo kwa maana hiyo, kama kuna lawama, kuna sheria yote tunahisi haiko sawa. Na mimi mara ya pili nilipopata panel tena nilifafanua vizuri tu kwamba kama kulikuwa kuna sheria tunahisi haikukaa sawa, basi kama lawama tubebe sisi, maana sisi ndo tulihususia baraza wakati wao walikuwemo na walikuwa na namba kubwa ya wawakilishi pindipo wangelirudi kwenye uchaguzi wa marudio. Sasa hili nilikuwa nataka niliweke sawa, lakini tukaenda mbele zaidi tukasema kwamba, na nikatoa mfano, baraza la wawakilishi kisheria ndio imepewa mandate ya kutunga sheria. Kazi ya tume ya uchaguzi ni kutafasiri sheria. Nikanukuu sura ya 9 ibara 119 iliyopa mamlaka tume ya uchaguzi kuweka sheria, kutunga taratibu, na nikasema sheria ile haikusema kuna kura ya siku mbili, kuna kura ya mapema, na tukaelezea sababu zake kwa nini. Lakini unapokuwa kwenye panel ile unapewa muda maalum mchache, unakatishwa kati kwa kati. Lakini mimi nikatoa ushauri kwamba njia pekee ya kutatua matatizo yetu, turudi tukae pamoja tuzungumze. Na bahati nzuri na leo hapa wananchi, napenda kuchukua nafasi hii, hata hii serikali ya GNU haikuwepo. Nakumbuka wakati Rais Karume anamaliza muda wake, anaingia Rais Jakaya, Chama cha Mapinduzi tulikutana Butiama, mkoa wa Mara, tukazungumza kwa mazingira ya Zanzibar, tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, kwa kuwashirikisha wenzetu, kwa kuamini wana michango, kwa kusukuma nchi yetu mbele. Sasa nadhani hili nikaliweka sawa na nikatoa ushauri, na kwa mujibu wa katiba yetu zote mbili, hapa tuna mahakama ya katiba. Kama kuna sheria tunahisi haiko vizuri, basi tuipeleke kwenye mahakama ya katiba, wenzetu wapeleke shauri kwenye mahakama ya katiba. Maana yake ni nini? Wao wameshafanya kosa kususia chombo halali kilichowekwa katiba kwa wakati huo, ilikuwa 2018. Hata serikali ya Dr. Hussein Mwinyi haikuingia. Nadhani hili limefahamika, na limefahamika kwa sababu tuliwashauri kama kuna ukakasi kuliko kupita kwenye panel na kuwachochea vijana kuambia kura hii ya mapema haitokuwepo na kura hii haiwezi kuondoka isipokuwa irejeshwe kwenye baraza la wawakilishi. Kwa maana hiyo ni nini? Nachotaka kusema kwamba tuliposema hizi sheria za kipumbavu tulikuwa tunakusudia kuwapa lawama wao. Laiti wangelikuwepo, wangeliipinga kwenye chombo cha halali cha baraza la wawakilishi, leo wasingezungumzia uwepo wa sheria hii. Walisusa, waliondoka. Sasa wanataka kuwaaminisha wananchi kama sheria hii imeletwa na CCM. Hapana, sheria hii ilikuja kwa sababu tuliwahi kuzieleza huko nyuma, kuondoa mkanganyiko wa mvutano baina ya maofisa wa tume pamoja na mawakala wanaosimamia zoezi la uchaguzi kwenye maeneo mengine. Kwa maana hiyo, lawama hizi bado mimi nazielekeza kwenye chama cha ACT, kwa sababu chama cha CUF kipindi kile, sasa hivi ndio kimekuwa ACT. Wao walisusa, na hii ndio Harama ya kususia vyombo halali vilivyowekwa vya kutunga sheria. Kwa maana wawakilishi wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria, na tulikuwa tunazungumzia serikali ya awamu ya 7 tangu 2010 mpaka kufikia 2018 ilipopitishwa hiyo sheria namba 4 ibara ya 82. Wao wakasema hii sheria haiko vizuri, na sisi tukasema kama sheria ilikuwa iko vizuri basi wa kwanza kubeba lawama ni wao kwa kususia kushiriki kwenye chombo halali. Na wakati walikuwa na wawakilishi wengi walipata majimbo Pemba na maeneo mengine machache ya hapa Unguja. Labda tuende kwenye suala jingine ambalo naona limeleta ukakasi, suala la uchumi wa buluu. Tulikuwa tunazungumzia uchumi kwa maana ya global, uchumi wa dunia na soko huria. Lakini moja katika mjadala ule kuna mtu mmoja aliuliza suala la ajira kwamba serikali haicreate ajira ama haizalishi ajira. Mimi kama mtakumbuka, tulizungumza hata tukafikia kwenye blue economy, kulikuwa na maelezo huku nyuma, na maelezo ambayo tulikuwa tunatoa jinsi ya juhudi za serikali ilizochukua katika kupambana na soko la ajira. Kwanza tukasema kwamba kutokana na ripoti ya ILO tayari kazi duniani zinapungua kutokana na teknolojia, lakini bahati nzuri serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Mwinyi kwa kulielewa hilo, kwanza imekuja na sera ya uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu una create ajira nyingi kwa wananchi. Nikasema na nikatoa mawazo kwamba kama kuna pahala nikasema ambapo hatukufanya vizuri sana kwa maana hii, na lazima watu wafahamu kwamba tulikusudia kutoa viboti ama zile boti kwa ajili ya wakulima wa mwani. Tukafikiria kwamba tunakwenda na ndo sera ya serikali kwamba tayari serikali imewawezesha wananchi kwanza kutokana na uvuvi wa kutumia ngarawa. Of course ukilinganisha fiber zile na ngarawa ni tofauti. Fiber zina ubora zaidi na za kudumu, lakini hapa katika kufafanua wakakata kwamba baada kuzalisha zile boti ndogo ndogo, sasa hivi tujielekeze kwenye uchumi wa bahari kuu, na ndo sera sasa hivi ya serikali kwamba awamu ya kwanza tumetoa zile kwa wavuvi wadogo wadogo na wakulima wa mwani. Sasa hivi serikali tunajielekeza kwenye deep sea na tayari tumeshaanza kupata matokeo. Hata serikali ya awamu ya 7 mnakumbuka nyinyi, ilinunua zile sewa namba 1 na sewa namba 2 ambazo zinaweza kufika deep sea tayari kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu. Sasa hivi tunaenda kuzalisha vyombo vitaweza kutupeleka deep sea. Sasa unapozungumza kwenye panel na masuala, kuna mawazo mtu anaweza kukuuliza, na pale likauliza swala, serikali inazalisha ajira vipi? Inazalisha kwanza kwa kutoa zana hizo za uvuvi, lakini pia inazalisha ajira kwa kuvutia uwekezaji. Uwekezaji una maana pana. Tukasema, na hii hamkuiona kutokea, kwamba serikali kupitia mamlaka ya uwekezaji ZIPA tuna miradi zaidi ya 390 ikiwemo miradi ya uvuvi, miradi ya mahoteli na miradi mingine. Huku kote ndipo tunawapelekea vijana wetu kupata ajira. Na tukaenda mbali zaidi tukasema, hamkuiona kwamba hata sheria sasa hivi unapokuja na mwekezaji wako ama na uwekezaji wako kwa zile nafasi ambazo vyuo vyetu vikuu vinazalisha, mfano masuala ya accounting, HR, manager wengine wa kawaida, hatuwezi kukupa work permit na resident permit. Tunakuelekeza uchukue vijana wetu wanaomaliza kwenye vyuo vyetu vikuu na vyuo vya kati. Na tukasema kwamba vijana wanaomaliza kwenye vyuo vikuu ni wengi wanaingia kwenye soko la ajira kuliko wanaotoka. Na nikasema wanaotoka ni kama 10% tu wazee wetu wanaostaafu wanaotumiza miaka 60, 62, 63, lakini wanaohitaji soko kubwa kuingia kwenye ajira ni wengi. Na tukasema lazima kama serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali yetu ije na jibu sahihi. Kwanza tukasema lazima tuiangalie mitaala yetu kwa sasa. Je, mitaala yetu tuliokuwa nayo Inaweza kumzalisha kijana akakuweza kukompiti kwenye soko la soko huria. Na bahati nzuri kwa taarifa yenu, tayari serikali imeshatoa kupitia Wizara ya Elimu mtaala mpya. Sasa hivi hatutokuwa na kijana anamaliza sekondari akitoka hana ujuzi. Hiyo ndo kazi serikali na ndo kazi kubwa ambayo Rais Mwinyi ameifanya kuhakikisha kupambana na tatizo la ajira nchini, pamoja na ajira chache zinazotokea serikalini. Wewe nyewe wananchi mnashuhudia kila siku kupitia vyombo vya habari ajira zinatangazwa, lakini zinazotangazwa chache. Pamoja na hizi chache, ndio maana serikali ikaimarisha mifumo. Hata ukiangalia sera ya vijana, tukaizungumzia sera ya vijana, imetuelekeza kwanza kuwa protect vijana wetu wasiathirike na HIV and AIDS, lakini kuhakikisha tunafanya innovation pamoja tunafanya na suala la ujasiriamali, entrepreneurship. Ndio maana vikundi kwa vijana wanasomeshwa fani mbalimbali zikiwemo za uvuvi, zikiwemo suala la biashara na masuala mengine. Kwa maeneo hapo tulipokuwa tunazungumza suala la uchumi wa bluu, tukilenga kwamba awamu ya kwanza tulilenga kutoa boti zile ndogo ndogo kwa ajili wa uvuvi wadogo wadogo kwa wakati ule, pamoja na wakulima wa mwani. Haina maana kama tulizungumza kama watu walivyochukua kile kipande kutaka kama tulitaka kuponda, hapana. Tuliona kwamba kwa kuelekea sasa awamu ya pili tunakwenda kuhakikisha kuzalisha vyombo vitavyoweza kwenda kutusaidia kwenye bahari kuu. Lakini na suala la asilimia ya mgombea urais tulisema kuanzia 95, nilirejea mwanzo uchaguzi wa 95 mpaka kufika uchaguzi wa 2015 hatukuwahi kuwa na mgombea kwa chaguzi hizi aliyopata zaidi ya asilimia 52 wala 53, na hilo sio uongo kwa sababu ya mazingira wakati ule. Lakini uchaguzi wa 20 kuelekea 25 Rais Mwinyi peke yake ndo alopata asilimia 78. Kwa maana haya ndo tulikuwa tunataka tuyaweke wazi, na ndio tuliozungumza kwenye panel ile, na tulizungumzia masuala mengi kabisa. Tulizungumzia umuhimu wa kilimo, jinsi sasa hivi kilimo kinavyobadilika baada ya kutoka kwenye jembe la mkono tunatumia trekta. Hata uwekezaji kwenye kilimo sasa hivi teknolojia inapunguza kazi za wananchi wengi. Lakini tukazungumzia pia suala la wafanyabiashara. Hamkuona kwamba moja ya serikali ambayo inazalisha ama inawajenga wananchi wake ama kuwakuzia kipato wafanyabiashara wake. Ndio maana sasa hivi tuna kina Bakhresa wameanza kukuzwa tangu wakati wa Mzee Karume. Tuna kina Rostam walikuwa tuna kina Mo Dewji, tuna wengi tu. Kwa maana hiyo sio kwamba serikali ya CCM ama za CCM haziwajengee mazingira wafanyabiashara wake wa ndani. Tunao na wanapewa priority, vipaumbele vingi katika kuhakikisha.